Big up Parkly. Eh bana, unajua ikikam ni kuingia kwa hii uwanja, kuna njia mingi sana za kuingia kwa uwanja. Na huyu Parkly ameamua kuingia na hii ya kulia, akisema ati dem yake alimcheat. Sasa mimi hata nashangaa, huyu Bazenga ni mkosto. We akina Aisha, Fatuma, kwani hata nyinyi mnagawa sana huko hivyo pande za Costo mazee. Na vile nilikuwa nataka kujipanga mazee ati nikuje huko hivyo vacation bana nichambue chambue Aisha mmoja jo. Eh, kumbe wanga mbaya. Sasa wewe unasikia ati huyu Bazenga aitwa Parkly na nimemcheki pale Nairobi Gossip, big up Nairobi Gossip. Na huyu Bazenga kitu namlilisha ni ati mpoa wake alimcheat. Sasa hata story haiko hapo. Huyu Bazenga amekuwa na advice watu eh. Yaani we bana unagongewa mpaka unakuwa advisor. Usikii Bazenga anaambia aje wasee eh? Bana we mpoa wako akikucheat usimforgive. He, mpaka nilipause hiyo video kwanza nipumue mara tatu. Swali yangu ni we, kwani mnachitiwa alafu mnaforgiviana? Either we ni boy ama we ni dem. We, kwani mnarudia mtu mwenye amegongwa hata mwenye mko na yeye? Oh my Lord Jesus. Can never be me. Sasa huyu Bazenga Parkly amekuwa anasema that ukichitiwa bana ingia ingia mazee. Juu ukijaribu kukaa ni kama unajaribu kurudiana na huyo mpoa wako after vile amekucheat. Sasa hata ndio wanga mbaya. Na ujue sasa, hebu nikuulize kama wewe unataka kurudia mtu amekucheat, kama wewe ni mtu uko na kichwa mzuri. Kama the worst enye mtu anaweza kufanyia ni kupeana sehemu telezi yako ama kupeana deki yako kwa mtu mwingine, alafu wewe umrudie, sina maanisha that wewe unaweza tolerate hiyo mambo ama ni aje? Hebu nikuulize wewe, ushaigongewa na mtu wako for more than, okay, tuko 2025, between 2020 tuseme aligongwa 2022, either boy ama dem, hii story siongelei mtu yoyote, either boy ama dem, na bado mko pamoja mpaka saa hizi. Bana hizo ma relationships hazikaangi. Hata BN nilichekia akisema akigongewa ama ajulika, akigongewa ama ende agongane, mpoa wake ajue it's a done deal. Juu sasa mkirudi kwa hiyo relationship bana, itakuanga tu ni ma blackmail tu. Na ujue sasa ukirudia dem ama boy arudie dem mwenye amegongwa, lazima wataenda tu ile kulipiza, si ati for anything, ile tu kulipiza. Na ujue bana, hakuna watu wanajua kulipiza kama mashauri. Si nilicheki jana story fulani nilipiga hapa hivi, ile ya kina Wahome, mademu wako zile za wanasema bana, sisi tuko fiti, like nyinyi mkijifahamu mnajua kucheat, hata si ni wangori kucheat. Na unajua sasa noma ni ati almost kila msee ana cheat. Kwanza kama si wenye tuko Kanairo, out of maboy 10 ama madem 10, ni wangapi kulingana na wewe unaona kama wanagawa kwa more than one person?
Mi kitu yenye naweza kwambia, mwanamke akicheat usimsamehe, kwa sababu like ladies they don't cheat. Mwanamke anafanya na hisia kabisa. Ukiona amefikia mahali anafanya lile tendo, jua yani ameridhia, yani amejitolea kwamba kwa ule mshikaji design moja mimi niko naye huyu. Sasa wewe katika ile nia yako ya kuamua mwe mara ya pili ndo unaharibu. Usifanye kosa kama hilo.